Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa no subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bada pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ebana, unafahamu kuhusiana na sakata la Bwana Haji Sunday Manara, afisa habari wa klabu ya Young African, ambaye hivi karibuni uliweza kushuhudia akiwa na sakata lake pamoja na rais wa TFF Bwana Wallace Karia, ukiweza kushuhudia wakiwa na mvutano siku ya fainali ya Azam Sports Federation Cup iliyokutanisha Yanga dhidi ya Coastal Union. Sasa hukumu ikaweza kutolewa, Haji Sunday Manara kuweza kukutwa na hatia na kuweza kufungiwa miaka 2 pamoja na tozo ya faini pesa taslimu za Kitanzania shilingi milioni 20. Unaambiwa kutoweza kujihusisha na soka ndani na nje, vikiwa vinamkumba Bwana Haji Sunday Manara. Sasa baada ya hayo kuendelea, mambo yanazidi kuwa mambo huko Young African wao wamepinga kile ambacho TFF kupitia kamati ya maadili walichokifanya. Pia Bwana Haji Sunday Manara na yeye ameweza kufanya jambo kwa siku hii hapa ya leo. Unaambiwa adhabu iliyopewa msemaji wa Yanga Haji Manara ni mwendelezo wa uthibitisho mamlaka ya muda mrefu ni uthibitisho wa malalamiko ya muda mrefu wa klabu ya Yanga kutotendewa haki na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Jana Yanga imetoa tamko ikieleza kusikitishwa na adhabu hiyo iliyopewa msemaji wao ambayo wanaamini haiendani na makosa aliyokuwa akitumiwa nayo kuyafanya. Yanga iko bega kwa bega na Manara ambaye anatarajiwa kukata rufaa kwa mamlaka za juu ya TFF. Manara ametozwa faini ya shilingi milioni 20 sambamba na kifungo cha miaka 2 kwa makosa ya kudaiwa kumtisha na kumdhalilisha rais wa TFF Wallace Karia. Kamati ya maadili ilitumia uungwana wa Manara kuomba radhi kwa tukio lile lililotokea Arusha kuwa sehemu ya ushahidi wake. Tujikumbushe, kabla ya kutua Yanga, Manara alikuwa afisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Wakati huo Simba, kila mmoja anafahamu alifanya makosa makubwa pengine zaidi kuliko hayo aliyotumiwa nayo, lakini kwa kuwa tu kazi yake ilikuwa kuinanga Yanga, hakuna aliyejali zaidi ya malalamiko ambayo Yanga walipeleka TFF dhidi yake yalipuuzwa. Manara mwenyewe baada ya kutoa Yanga alikili aliicharula kweli kweli Yanga na kuwa haya machungu wanayopitia Simba ni sehemu ndogo sana ya machungu ambayo Yanga wamepitia yenye yeye wakati yuko Simba. Ilikuwa suala la muda tu kwa Manara kufungiwa baada ya kutua Yanga. TFF chini ya uongozi wa Karia unaambiwa kwamba umetumika zaidi, ungetumia zaidi busara, wengi wamefungiwa katika kipindi chake. Tujikumbushe sakata la Morrison ulishuhudia afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli na makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela wakifungiwa miaka 5 kutakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 5. Wakati huo huo Manara akiwa msemaji wa Simba na marehemu Zakaria Anspopu wakifanya makosa yale wale walitakiwa kulipa faini tu. Adhabu ilikuja kuondolewa baada ya Yanga kukata rufaa kwenye mamlaka za juu. Kwa hiyo kinachoonekana hapa ni kwamba Yanga wao wanalalamika kuhusiana na hii adhabu ambayo Bwana Haji Sunday Manara ameweza kutolewa. Kwa hiyo kinachoonekana kwamba Bwana Haji Sunday Manara kwa taarifa za chini ya carpet kwa siku hii hapa ya leo inaonyesha Bwana Haji Sunday Manara yeye amekata rufaa kuweza kupinga hukumu hii ambayo ameweza kutolewa. Kumbuka TFF walimpa takriban siku 21 za kuweza kukaa na kujitafakari na kuweza kuona kama vile ile hukumu ambayo imetolewa wanaweza wakaipanga ama kuigeuza, basi anaweza kufika kuweza kukata rufaa. Kufungiwa kwa Manara unaambiwa kwamba kumesherekewa zaidi na mashabiki wa Simba wakiamini baada ya Manara kufungiwa pengine Yanga itaporomoka. Lakini ujumbe wa Bwana Haji Manara anasema kwamba nawapa pole, hii Yanga ya sasa inapata mafanikio kutokana na uwekezaji mkubwa ambao wadhamini GSM waliweka katika kipindi cha msimu uliopita. Wiki ijayo Yanga inazindua jezi mpya, wananchi watavunja rekodi kwa kununua jezi kama wanavyofanya kila msimu. Wananchi wanakwenda kujaza uwanja wa Mkapa Agosti 6 kwenye kilele cha wananchi, watashuka uwanja na utajaa. Kwa hiyo ameendelea kuweza kuwachalua TFF huku akidai kwamba wamebugi kuweza kumpatia hiko ambacho amempatia na kudai kwamba hakuna ambaye anaweza kumzuia kwenye kuweza kuisemea Young African. Weka maoni yako hapo chini kuhusiana na Bwana Haji Sunday Manara kuweza kukata rufaa, ama unaionaje ile sakata, unadhani linaelekea wapi?